Herawi alisafiri kwenda Afghanistan miezi 3 iliyopita kumwangalia baba yake alikuwa akiugua. Herawi ambaye ni mkazi wa jimbo la Tennessee hapa Marekani na ambaye hakutaka kutambulishwa kwa ajili ya usalama wa familia yake pamoja na marafiki zake, anasema kwamba walilazimika kukatiza safari yao na mara moja kuharakisha kwenda uwanja wa ndege baada ya serikali ya Afghanistan kuanguka ghafla siku ya Jumapili. Herawi anasema kwamba iliwachukua karibu saa 24 kufika uwanja wa ndege kutokana na vituo vingi vya ukaguzi vilivyowekwa na Taliban pamoja na msongamano mkubwa wa watu.
ما موقعی که به قسمت
Tulipokaribia kwenye lango la uwanja wa ndege, tuligundua kuwa Taliban walikuwa wameshika udhibiti na wala hawakuruhusu watu kuingia. Walikuwa wakifyatua risasi pamoja na kuchapa watu. Wengi walijeruhiwa. Hata hivyo, baada ya jitihada kubwa tuliweza kufikia kwenye lango la pili, na baada ya kusubiri kwa masaa 4, takriban wanajeshi kati ya 400 na 500 wa Marekani walijitokeza. Kwa bahati njema, mimi nilikuwa raia wa Marekani na kwa hivyo walituruhusu kuingia kwenye uwanja wa ndege.
داخل میدان.
Anasema kuwa hali ya taharuki miongoni mwa watu iliongezeka sana nje ya uwanja wa ndege wakati wakijaribu kutoroka kutoka kwa upiganaji wa Taliban ambao hivi sasa wanaudhibiti mji mkuu.
سخت‌ترین خاطره من این بود زمانی که ما می‌خواستیم وارد در
Tulipotaka kuingia uwanja wa ndege, mwanamke mmoja alikuwa amelala chini. Alikuwa amekanyagwa na umati. Nilijaribu kwa kadri ya uwezo wangu kumwokoa, lakini bahati mbaya sikuweza kufanya hivyo. Nilikuwa na mtoto wangu wa kike mkononi. Sitasahau hali ilivyokuwa.
Sultan Alizada ni Mmarekani mwingine mwenye asili ya Afghanistan na alikwenda Kabul na mke wake na watoto watatu wakati wakitembelea mama yake. Alizada anazungumzia matukio ya kutisha aliyoyashuhudia kwenye uwanja wa ndege wa Kabul wiki iliyopita wakati akijaribu kurejea nyumbani.
بسیار شدید fire بود.
Risasi zilikuwa zinarushwa kiholela na mwanangu mmoja aligongwa na mabaki ya risasi kwenye uso wake na kuachwa na jeraha la moto usoni pamoja na kwenye mdomo.
Alizada anasema watoto wake wamepatwa na mshtuko na wala hawatamani tena kurudi Afghanistan.
دخترک کلانم که هوشیارتر.
Binti yangu mkubwa alikuwa akisema kamwe hatoenda tena Afghanistan, na kusema kwenda Afghanistan ilikuwa kosa kubwa kufanya safari hiyo.
Marekani inasema kuwa takriban watu 88,000 tayari wamesafirishwa kuanzia Julai kutoka kwenye uwanja wa ndege wa Kabul ambako maelfu ya watu wangali wamekwama. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.